Naitwa Rebecca Gyumi, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Msichana Initiative. Mwaka 2016 Januari, tulipeleka shauri katika Mahakama Kuu ya Tanzania tukichallenge vifungu viwili vya sheria ya ndoa, kifungu namba 13 na 17 ambavyo vilikuwa vinaruhusu mtoto wa kike kuolewa chini ya miaka 18. Na kupitia shauri hilo mwaka huo mwezi Julai, Mahakama Kuu ilitoa hukumu ambayo ilibatilisha vifungu hivi kwa kusema umri wa chini utakuwa miaka 18 kwa mtoto wa kike na wa kiume. Mwaka 2017 mahakama ya rufaa ilipata shauri kutoka kwa serikali ambao walikata rufaa kupinga hukumu ya Mahakama Kuu. Na mwaka huu mwezi wa saba tuliweza kuitwa katika mahakama ya rufani ya Tanzania na kusikilizwa kwa mara ya kwanza, na leo tarehe 23 mwezi wa 10 tumeweza kuitwa katika mahakama ya rufani ambapo majaji wameweza kutupa au kutusomea hukumu ya shauri ambalo lilifunguliwa na serikali. Na hukumu hii imekubaliana na hukumu ambayo ilitolewa katika Mahakama Kuu kwa kusema kwamba shauri ambalo lilifunguliwa na serikali kupinga hukumu ya Mahakama Kuu halikuwa sahihi, na hivyo kuwapa ushindi kwa mara nyingine tena wasichana wa Tanzania. Najisikiaje pamoja na wasichana ambao ninawapigania? Kwa kweli nafikiri leo ni moja ya maamuzi muhimu sana katika historia ya ukombozi wa mwanamke na msichana katika nchi yetu, kwa sababu tunajua ambavyo sheria hii ilikuwa inawakandamiza wasichana hasa ambao wako nje ya shule na kuwanyima fursa za kujiendeleza, lakini vile vile kuweza kutoa mwanya kwa wasichana wengi kuozwa katika umri mdogo. Kwa hiyo ina maana kubwa sana kwa kweli, na sio tu kwa wasichana wa sasa hivi, hata wasichana wa vizazi vijavyo, kwa sababu naamini watayakuta maamuzi haya na zaidi watakuta sheria ambayo imebadilishwa. Kitu ambacho kitafata baada ya hapa, kutokana na hukumu ambayo imetolewa leo, baada ya mahakama ya rufani kukubaliana na uamuzi wa Mahakama Kuu, maana yake serikali imepewa mwaka mmoja kubadilisha sheria hii. Kwa hiyo tutarudi tena kwenye muhimili wa bunge ambapo itaweza kuviweka vifungu ambavyo vitaelekeza sasa kama mtu atamuoa mtoto, maana sio tu msichana, mtoto wa chini ya miaka 18, kutakuwa kuna sheria, hatua gani ambazo zitachukuliwa, lakini vile vile taratibu zitakazowekwa kwenye kuwalinda watoto wa kike na wa kiume ambao wako chini ya umri huo. Mwaka 2016 nilikuwa mmoja pia ya watu ambao walipewa tuzo na UNICEF pale jijini NewYork. Kwa hiyo kwa kutambua pia kazi ambayo nilikuwa naifanya ya kutetea wasichana na hasa pia mabadiliko ya sheria, kwa nafikiri uamuzi ambao leo umefanyika pia nafikiri utaendelea tu kuwathibitishia kwamba hawakukosea labda kunichagua mimi kwa mmoja ya wale ambao waliona kwamba wao wanafaa kupewa tuzo. Lakini vile vile nafikiri watajisikia faraja kwamba muhimili wetu mmoja wa serikali ambao ni mahakama na wenyewe umeendelea kuthibitisha kwamba unaendelea kuwalinda watoto wa kike. Na nafikiri niseme tu kwa wote kwamba kwa kweli ni shukuru sana mawakili ambao wamekuwa wanatusimamia katika kesi hii, lakini vile vile wadau mbalimbali wa kwenye mtandao, wa nje ya mtandao, wadau wa vyombo vya habari ambao tumeendelea kuwa nao pamoja na mpaka leo hii tumefika hapa. Nafikiri ni juhudi za pamoja, siwezi kusema ni za kwetu tu kama msichana au za kwangu peke yangu Rebecca. Kwa hiyo nasema asante, huu ni ushindi wa wasichana wa Tanzania.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.